Sana Yanga TV, niko na Soldiers. Hawa ni wanajeshi wa Yanga Princess. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. Tayari limetamatika mbungi dhidi ya Alliance Football Club, amekula zake tano, mambo yamekwisha. Sasa hivi Yanga Princess wamefanya mazoezi yao ya kwanza kabisa kuelekea mchezo dhidi ya Baobab utakaopigwa kule Dodoma. Wananchi wa Dodoma bila shaka ni wakati mzuri kabisa wa kuja kutupokea vizuri, kuweka yale mapokezi ambayo tunawapa Yanga senior team tunakwenda kuwapa pia Yanga Princess safari hii kule mkoani Dodoma. Nazungumza na wanajeshi hawa ambao wanakwenda kuzungumza mawili matatu. Diarra mtupu. Why you laughing?
Diarra Mtumpu.
Diarra mtupu.
Diarra Mtumpu.
Diarra mtupu. Safi tu sa. What?
Diarra mtupu, not Diarra mtupu.
Not mtumpu. It is Diarra?
Diarra Mtumpu.
Sawa, Diarra mtupu. Hivyo hivyo. Winket, mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Mambo yangu mimi ni mazuri. Niambie, mmeanza mazoezi mengine kuelekea mchezo dhidi ya Baobab ya kule Dodoma. Mazoezi yameendaje leo?
Tumeenjoy mazoezi. Mimi naweza kusema tumeenjoy mazoezi. Tangu tumecheza na Alliance leo ndio tumerudi mazoezini. Mimi nimeenjoy mazoezi kabisa.
Yalikuwaje mazoezi? Umeenjoy? Kwa nini umeenjoy mazoezi? Wakati watu wanajua mazoezi ni kitu fulani hivi tough.
Pia inalingana na mentality. Mazoezi ni mentality. Ukija mazoezini kama umelegea utaki, ndio maana yanakuwa magumu. Ila ukija mazoezini kama unataka kufanya ambacho teacher anasema, yani inakuwa mepesi sana.
Wewe umekuwa miongoni mwa left back ambao wanafanya vizuri sana. Kazi yako inaonekana na kila mtu anaongelea kazi yako. Niambie, mapokezi yako kwa wananchi yamekuwaje? Wananchi wanavyokupenda, wananchi ambao wanakuweka kwenye ile high level of player.
Mimi naweza kusema wamenipokea vizuri na nawashukuru sana. Nimepata mapokezi mazuri sana sana sana. Nawapongezi sana.
Kabla sija kwako niongee na Safia. Safia Tusalif, goalkeeper from Ghana. How are you excited to play in a league like this, Serengeti Women's Premier League?
No. It's normal like how I play in my country, so I took it as a normal game.
Okay. It's okay. How do you explain this league? How do you explain the matches that you played for Yanga Princess?
The match I've been playing. Oh, all right, let me say I've tried. But the second match against Alliance, me, I know I did not play well. But our next match, I'll be very excellent.
Very excellent. What's your call to we are going to Dodoma to play against Baobab.
Yes, so they should be waiting.
You know Tanzania have a lot of regions, right? Talk to our fans from Dodoma.
Okay. All I want to tell them is they should wait for us. The league is not yet over. And we will do our best to let them be happy. So they should wait for us. They should come down and wait for us.
I started the interview by calling you Diarra Mtupu. People, they are starting to call you Diarra Mtupu, like Djigui Diarra, because of footwork, the goalkeeper from senior team, because of the footwork, the saves that you do. How do you receive this comment?
Oh, me, I don't know, like I play like him, but I've seen him before. Even me, I like him. I like the way he plays. So if they call me, I want to play like him, but I want to be better than him. So they should watch out for Safiatou Salif.
Inshallah, and I wish all the best.
Okay.
It's okay, you can go. Safia anazungumza kwamba mechi iliyopita dhidi ya Alliance hakucheza vizuri na anaamini kwamba mechi ijayo atakuwa mzuri zaidi, atacheza vizuri zaidi, the meaning of excellent, bora zaidi ya alivyocheza katika michezo iliyopita. Naomba support yenu wananchi, lakini nimemuuliza kuhusiana na kiwango ambacho anacho yeye cha kuchezesha mpira, kuanzisha mashambulizi kama golikipa wa Yanga senior team Djigui Diarra. Analipokeaje jina hili kama watu wanavyomuita Diarra mtupu? Anasema hafahamu kama yeye anacheza vizuri kama Diarra, lakini anachojua anataka kuja kuwa mchezaji bora na mkubwa kuliko hata Djigui Diarra. Watu wazidi kumsubiria Safiatou Salif. Nikimalizana hapa na Winket Kari kule Kenya, mnazungumzaje kwenye soka la wanawake?
Kivipi yani?
Yaani mnalionaje soka la wanawake, wanawake mnavyocheza mpira kule Kenya, watu wanafikiria nini kwa nyinyi?
Kwanza niseme mpira Kenya, mpira mgumu. Juu competition iko juu. The only thing, motivation ndio kidogo inakuwa chini, but Kenya watu wanacheza mpira, watu wanajua. Ndio maana hata ukiangalia hapa Tanzania sasa hivi Wakenya wengi.
Kuna wewe, kuna Fosca center half pale. Safi kabisa.
Yes, kuna Corazon kule, kuna Cynthia Mzungu kule. So Kenya ndio watu wanacheza, ila ile motivation ndo maana wengi wakahamia kule wakaja hapa. Juu hapa motivation iko juu. Yaani kama Watanzania wanavyoweka mpira wa wanawake, yani uko juu sana.
Okay. Sawa, tumalizie hapa. Wananchi wategemee nini kwenye michezo yenu inayofuata dhidi ya Baobab, kisha kutoka pale Dodoma tutakwenda Iringa, tutacheza na CSC, kisha tutarudi hapa Dar es Salaam kucheza na JKT. Ongea na wananchi kwa sababu tuna mechi mbili mikoani.
Mimi naweza kusema mechi zote ngumu kwa sababu kwenye hii ligi hakuna timu utasema kuna timu nyepesi, mechi zote ngumu. So sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tucheze mechi zetu tushinde.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante.
All the best. Anaitwa Winket Kari, beki wa kushoto wa Yanga Princess. Kile ambacho amekiongea bila shaka kina tafsiri nini kwamba Tanzania mpira wa wanawake unakuwa kwa kasi kubwa, ndio maana hata wachezaji kutoka Kenya wanahamia hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kufurahi, lakini kuendeleza maisha yao ya soka wakiwa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, lakini kutimiza yale malengo yao. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, sisi Yanga TV, dhaminiwa na Sport Pesa wenye kukupa odds za maana kabisa na kukuruhusu ubashiri na upate kibunda chako pale tu utakapobashiri kwa usahihi kabisa. Bashiri kistaarabu, kwa sababu mambo haya yanahitaji akili mingi mtu wangu, ama vipi? Lakini pia tunadhaminiwa na GSM Sports, wauzaji bora wa vifaa vya michezo, jezi, nguo nzuri za michezo, kits za aina zote zinapatikana katika maduka ya GSM Sports na GSM Max. Sauti yangu inatoka kwa nguvu na mamlaka ya Aliyoshiba kwa sababu nakunywa vinywaji vya afya kwa maana ya Jembe Energy pamoja na Afya Drinks, Afya Water. Sina la ziada, endelea kufuatilia Yanga TV. Kwa heri.
Come on, come on, goalkeeper. Back 1 2, back 1 2 ball. Very good. Remainder one. Come on, come on. Back 1 2, back 1 2 ball. Nice goalkeeper. Come on, mommy. On time you go. On the way. I'm waiting you. Tap. Tap the ball. Very good. Safi. All the time you jump, you must work exercise. Very safety. Huh? You come to protect yourself. Come on, get up. Yeah, nice one. One time. Pop, pop, on time. Very good. Come on, come on, come on, pop. Pop on time. Nice, nice, nice. Better get. Pop, pop on time. Very good, very good. Bend up four ball. Pop, pop on time. Very good. Three ball. Go away, go away, go away, go away, goalkeeper. Pop. Two ball, two ball. Get the ball on area. Pop, pop on time. Very good. One ball to five. One ball to five. Get up, get up, get up, get up the ball. Very good.